Kuna baadhi ya watu kuishi nao ni raha sana, kiasi kwamba ikifikia wakati wakaondoka, unakuwa unatamani kupata tena nafasi ili warudi na uendelee kupata raha ya kuishi nao. Lakini kuna wengine hao ambao kila ukikutana naye unatamani dunia ifungue milango utokee upande mwingine kabisa, kwa sababu hao watu ni hatari na wana uwezo wa kuivuruga dunia na jamii kuliko virus. Hapa naongelea watu ambao wanapenda kuchukua taarifa za watu na kuzitumia kwa watu wengine ili wajionyeshe kwamba wao wanajua sana, kwamba wao wana ushawishi sana, kwamba wao wana connection nzuri, wana network nzuri, bila kujali ni kwa namna gani hizo taarifa na hayo mambo wanayoyatumia kwa watu wengine inapelekea kuharibu maisha ya watu wenye taarifa zao, na wengine inapelekea kuvuruga watu kwenye jamii. Hawa ni watu ambao tabia yao kubwa ni kujenga ukaribu na watu wengine, au mara nyingine kuto kujenga ukaribu, lakini wanajenga mazingira ya kupata nafasi ya kuongea na mtu fulani au watu fulani, kuwapa baadhi ya vijitaarifa kutoka kwa watu wengine, ili nao wachukue taarifa wazitumie kwa mtu mwingine kupata taarifa nyingine ambazo watazitumia kwa mtu mwingine ambaye pia wataenda kwa mwingine na mwingine na mwingine. Wanachokitafuta wao ni kujua mambo ya watu na kuyatumia kwa advantage yao. Kibaya ni kwamba wakati wenyewe wanafurahisha nafsi zao, wanajiridhisha kwa kujua mambo ya watu na kuyazungusha, hizo taarifa huwa zinazunguka, mwisho wa siku zinarudi zilikoanzia, na hizo taarifa haziishii pazuri. Zinaishia kuleta migogoro kati ya waliozibeba taarifa au kati ya zilikotoka na kule zilikokuja kuzunguka mpaka kurudi zilikoanzia. Hawa watu ni zaidi ya virus. Utawakuta maeneo ya kazi, utawakuta kwenye community za kidini, community za kiimani, au kwenye maeneo mengine ambayo watu wana tend kushirikiana na wanaweza wakapata nafasi ya kushare taarifa. Wana mbinu za ajabu sana, na usipokuwa makini, hasa hasa mwanzoni unapokutana nao, utadhani ni watu wazuri. Unanunua gari na anakuja kukupongeza kwamba gari lako zuri, hongera sana. Unajua hata mimi nilikuwa natamani kununua gari hili hili tena rangi hii hii, lakini naona wewe mwenzangu ushanunua. Kwani ulinunua shilingi ngapi? Taarifa zimeshaanza, utamtajia bei. Au na mimi nichukue kama hilo lakini nibadilishe rangi. Na wewe utamwambia nenda kachukua kwa fulani, anafanya hivi, nimechukua kwa bei hii. Tena kipindi nalinunua gari lilikuwa na tatizo hili, nikaenda kwa fundi huyo. Akitoka hapo atatumia taarifa hizo hizo kwa mtu mwingine na atachukua vile ambavyo ni negative, kwamba si unaona gari la fulani, usijiroge ukalinunua kwa sababu yale magari ni mabovu. Hata yeye alivyolinunua ameenda kulibadilisha engine likiwa bado ni jipya. Na hata hivyo bei yake ni hii, hiyo bei si inatosha kununua gari fulani ambayo ni nzuri zaidi. Na hizo taarifa zitasambaa na itafikia kipindi zitakurudia, na utashangaa mtu randomly tu kutoka nowhere anakuuliza, hivi kwa nini wewe jamaa unanunua gari bovu? Mbona mimi nilikuona wewe mjanja sana? Na wakati huyo mtu hujawahi kumshirikisha mambo yako hata kidogo. Au utashangaa ghafla mtu ambaye hukutegemea anakuuliza, kwani ujenzi wa nyumba yako umefikia wapi? Au mtu anakuuliza, mbona watoto wako unawapeleka shule za gharama kubwa? Si ungeenda shule nyingine ambazo zina gharama ambayo unaweza kuimudu kwa kipato chako? Hayo yote unaulizwa na watu ambao hujawahi kuongea nao na hamna hayo mazoea. Na ukija kushtuka ni kwamba jamii inajua kila kitu chako na wamesha kujaji, wamekutoa sehemu moja, wamepanga eneo lingine, si kwa sababu wewe umetaka, ni kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye anatembeza taarifa za watu kama kirusi, amewavuruga nyote, na yeye anakaa pembeni anafurahia kinachoendelea. Siku ukiamua kukaa chini na kutulia ili ukumbuke na ujue imeanzaje mpaka ikafikia hiyo hatua, itakuwa too late kwa sababu madhara yameshatokea, na itakuwa too late kwa sababu hata ukimrudia yule jamaa ambaye ndo anasambaza kirusi, ukienda kuongea naye kuhusiana na hilo, itakuwa ni story mpya na ataipindisha kwa jinsi anavyotaka. Ukimkatia mawasiliano ili asiendelee kupata taarifa zako, na yenyewe ataichukua kama taarifa. Ataanza kusema amebadilika, anajitenga, kuna kitu anakificha, mambo yake siku hizi hayaendi vizuri. Na ukiangalia huwezi ukahama eneo, na hata ukihama atakutafuta kwa simu, na hata ukimkatia simu na yenyewe itakuwa ni story.
Aina hii ya watu ni ya kuishi nao kwa makini sana, kwa sababu wanaweza wakakuchonganisha na kila mtu na wenyewe wakakaa pembeni wakiangalia show na kuenjoy, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kinawapa furaha. Hiki ni kitu ambacho kinaleta meaning sana kwenye maisha yao. Ukishawajua, kuwa nao makini. Na kama kuna mtu amekujia kichwani sasa hivi ninavyoongea, usimtag wala usimtumie hii video, kwa sababu inawezekana hata yenyewe akaitumia kwa watu wengine ambao wataitumia kwa namna nyingine, na baadaye itazunguka na itakurudia wewe, utaanza kujiona haufai kabisa. Lakini kama unahisi unataka kumfahamisha kwamba anachokifanya sio sahihi, basi mtumie ili naye asikilize.